Halo marafiki zangu, ni siku mingi sana tukukua pamoja. Mungu we, nafurahi tena kukuwa pamoja na mwe saa hii. Oh, banduku, acha nibambie kama hii corona inaitikisha ulimwengu mzima. Kila mmoja alikuwa chini ya kitanda, mimi nakwambia. Lakini hivi kila mtu anaanza kufufuka fufuka, na mimi nilikuwa nilishakuwa chini ya kitanda nafufuka sasa, na mimi nafurahi tena kukuwa mbele yenu saa hii banduku, lakini musicheze, mimi nabambia hii magonjwa inatikisa ulimwengu wote mzima. Kumbuka tuwe peke mu mageneration yetu tulishaona magonjwa ya hivi kweli, eh? Hapana kucheza, mko batu beko wanasema oh, kulikuwa Ebola, oh, kolera. Ile haiko kitu, ile ilikuwa natingiza ni mapei mbalimbali, lakini hii ni dunia yote mzima inatikisa, batu wanatetemeka, dunia mzima inabakia kuwa histoire. Mimi nakwambia mimi nakumbuka hata mbele mbele mwanzo mwanzo wa mapandemi nilipata na mioma na kuambia yenyewe ilinitikisha mpaka nikaanza kusikia boga. Mimi nasema iko saba nduku njoo hii, nikasikia boga na kuambia nikizani hata pale we peke na wewe ulikuwa nasikia boga. Ukiangalia ma histoire, ukiangalia mapei fasi yote batu gisi banakufa kufa, unaangalia ma news batu gisi beko banakufa, bamoya bakuchomewa, banatosha tu munyumba bayama. Tuliona vya mingi, tuliona vya mingi sana. Usicheze rafiki yangu. Yeah. Ndio maana mimi sikukuwa mtu wa kukimbilia kimbilia sana nikuletea hapa mahistoire ya huku juu nilikuwa choquée kuangalia gisi batu walikuwa choqués dunia mzima. Nikasema hapana, hiki haiko kitu kia facile. Nakumbuka lakini muma, yangu ya mwisho yenye nililetaka topic ilikuwa ni mamwezi ya 3 ya 4. Lakini depuis pale nikaangalia hapana, hivi vitu vinaendelea, nikasikia boga, nikasema siwezi kuya hapa nianze kuleta leta tu mahistoire mingi mingi, acha kwanza tuangalie. Nikabakia vile, nikaanza angalia vitu gisi batu wanakuwa paniqué fasi yote ulimwenguni wote mzima. Unakumbuka unakutana mapei zote batu manake baliisha ogopa. Ikatoka ile kwanza ikuisha mwile ile tu mata ya ile mapandemi, kukakuya bingine ma manifestation bakaua ule George Floyd, kila mtu nikizani anamjua fasi yote ulimwenguni wote mzima. Tuliona ma manifestation fasi yote na Afrike yote balifanya manifestation mainchi mbalimbali yote juu ya hii ngozi yetu mweusi, juu ya racisme. Munajua gisi batu beko banatonea juu ya hii ngozi yetu racisme. Nafurahi sana, nashukuru sana kwa watu wote. Kama na wewe uko parmi bale batu benye baliasistaka kwa ile ma manifestation ulimwenguni yote mzima, kama kuko hata ile contribution ulifanyaka juu ya manifestation, vraiment big up, coup de chapeau. Juu ima manifestation ilituma bana réformer ma constitution ya mainchi mbalimbali. Nikwambie kuko partie mkubwa yenye hii ngozi mweusi tunaongeza, manake inatusaidia sana, na ndio maana niko nasema félicitations kwa weye yote mwenye uliparticiper kwa ile événement. Niliona hata mastatues ya batu bale bakubwa benye balikuwa ba dictateur, Bale benye balikuwa baraciste bakubwa, mi nakwambia balivunja ile mamonuments. Oh my God, Ndio maana niko nakwambia pale kwenye huko kuwa fier na hii ngozi mweusi, Jisikie fier, ulicontribuer we mwenyewe ulikuwa pale, ulicontribuer kabisa huko, manake ni mtu wa kuféliciter. Najua pale kwenye huko nanisikia na huko naniona. Yeah. Sasa tunaingia kwa kitu kingine nilitaka kusema sasa, the lockdown is over. Imeisha. Nashukuru Mungu, the situation now is better. Tunatoka mu lockdown, tunasikia fasi yote vitu vinafunguliwa. Sa vile hapa Canada tuisha kuwa mu stage 3, ni kusema ya kwamba vitu yote vinafunguliwa, ma mall zinafunguliwa, unakutana hata masalle ya magymnastique yote ilishafunguliwa, maboutique, maduka mbalimbali, kila kitu kilishafunguliwa. Hata Afrika nasikia hata mamipaka balishaanza fungula bamoya bamoya, malgré bote bayafungula, lakini tunashukuru juu lockdown naenda kuwa mwisho. Tunafurahi sana malgré kuko batu benye balifurahiaka quarantine.
Kuko ba mama wanasema aseme oh, hii corona ilikuya kabisa, tunaifurahia juu ya nini? Babwana yetu abaendaki tena kudraguer inje. Hey. Ya unakutana batu bali tafutana tafutana, kama ni bafiancés balitafutana, ulikuwa nakutana mutu eko na ka $20 mumufuko kanafanya hata mwezi mzima. Mabare zilifungwa, eh? Batu balikuwa balevi bakaokoka, eh? Nakwambia ni histoire. Na kuma réseaux sociaux nilionaka ka voice kamwe kana circule circule, kuko mama moya alifurahiaka sema, nduku, nashukuru Mungu corona inanitilia bwana chini, bwana aendaki tena nje. Lakini banduku, tukifanya sasa bilan report ya hii lockdown, e bwana, iliacha rage hii corona, hii kufungiwa munyumba, eh? Lockdown, quarantine inaleta rage na kuambia, unajua ilikuwa nini bayama? Ni huzuni sana. Mwa ile kufungiwa ile unakutana, bwana, mulishasikia kwanza, lakini habari yenyewe iko, eh? Mwa ile kufungiwa unakutana baba na fille wake banabebeshana mimba, dunia inaisha ndugu yangu. Unakutana kaka na dada, ile saa yote beko banaangaliana, huyu aende huku samo ya mtoto ake alivala ke kaessuie-main wala kapantalo kamfupi eko natingiza pale, kaka namukamata aseme leta hapa. Unakutana banazalana amo bopeke kubopeke. Bayama, ni huzuni. Leo hii niko nakwambia batoto mingi banabakia yatima. Nyambie mtoto wa 12 ans, eh? Baba anamuzalisha ule mtoto atazala atakuwa wa 12 ans. Nisikilize mzuri, ni huzuni sana, ni huzuni sana. Unajua mamoro yote hizi zenye zilifika duniani yote mzima, Tulikuwa tunasikia na si bote tunaona kumacho yetu, tuko tunaona ma news. Unajua batoto ngapi benye banabakia mayatima mwa hii dunia, bataishi aye? Leo hii acha nikuambie, économie ya dunia mzima iko down, iko chini, mabusiness zinafungiwa, hakuna kazi saa hii. Hata useme utafute kazi hautaipata. Wapi utapata kazi? Na kalufalanga kote kenye ulikuwa nako munyumba ulikamaliza, aujui kama utakatosha wapi, utatafutia wapi. Maisha ilishakuwa nguvu yenye unajiuliza tutafanya nini, unakosa jibu. Sasa jiulize saa hii, sasa saa hii après hii lockdown utafanya nini? Ni wakati sasa, acha nikuambie, wa kutumikisha akili. Tumikisha akili ndugu yangu, popote pale kwenye uko, kale kenye ulibakia nako hata kadogo, piganisha, fanya vyenye utafanya. Utasema nifungule nini? Usijiangalia sema waka ni kadogo. Hapana, kale kale kadogo katakusaidia. Juu hautaniambia hapa sema wewe acha nitafute kazi ndani. Ma business za mingi zinafungwa, eh? Hakuna pesa, batu banafunga ma business, batu beko banalia hivi saa hii niko nakwambia, batu beko banalia. Ni wakati wa kutumikisha kichwa sasa, rafiki yangu, sio wakati tena wa kufunga mikono, ni wakati wa kushimama na kupiganisha. Yes, mimi namalizia hapa, lakini nilitaka kutoa tu shukrani, congratulation kwa ule yoyote ambaye alipiganisha hii magonjwa ya corona na saa hii unaendelea kuipiganisha. Vraiment felicitation. Mi najua haiko facile, eh? Kuangalia una survive, ukiangalia bangapi benye balikufa, mais we ungali mzima, ile yote ni kupiganisha, eh? Mais haiko kusema ni kwa nguvu yako, Mungu naye alikuwa juu yako, si vile rafiki yangu? Usizania sasa juu ile kuna yako mikono na ile maske yako ile njo inatuma sema wewe ungali unaishi paka saa hii. Hapana, lakini tuendelee tu kufata ma instruction. Bakikwambia nawa mikono hata mara 10 kusiku, we nawa, eh? Sanitizer yako usikose kuka pocket kako, uendelea kuwa nako tu kila wakati, eh? Maske sike yako, maske yako juu msizanie kama magonjwa ilishaisha, tungaliki nayo, tutaishi nayo.
WHO inaendelea kusema ya kwamba hii magonjwa uikamate tu saa magonjwa ingine, uikamate saa flu, tutaendelea kuishi nayo, tuko tu saa vile ni barafiki, bandugu ba karibu, si vile? Hey, njo vile usisahau maske. Njo shauri yangu yote tu yenye nilikuwa nayo siku ya leo, marafiki zangu. Kwa hiyo usisahau kusubscribe. Kama unapenda hii show pia unaweza hata kupartager na benzako baisikie. Please, like page yangu ni Madeleine Kwema. Zoom Talk Show, Zoom Talk Show. Subscribe. Nawapenda sana marafiki zangu and stay safe. Thank you. Next time.